Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu maana ni mwema, amenipa uzima, amenipa afya njema, nimeweza kufika tena nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Amina. Tunaenda kuangalia maneno ya Mungu kwa ufupi asubuhi ya leo. Naomba uchukue daftari lako kama unaandika, chukua daftari, chukua kalamu, alafu tunaenda kujifunza. Hii ni Sunday school, tunajifunza pamoja. Amina. Na mimi ni mwanafunzi, naongoza tu kipindi, lakini na mimi ni mwanafunzi na nyinyi ni wanafunzi. Kwa hiyo wote ni wanafunzi, lakini mimi sasa naongoza kipindi, si ndio? Kwa hiyo kuwa huru. Napenda kufundisha, nitauliza maswali na nyinyi pia mtauliza, tutafundishana kwa namna hiyo. Amina. Muwe huru. Kama una sehemu hujaelewa vizuri, unasema mwalimu, mimi hapo sijaelewa. Na mimi nikikuona nakuuliza swali. Haleluya. Amina. Somo langu linasema kumheshimu Mungu kwa mali zako. Kumheshimu Mungu kwa mali zako. Tuangalie kitabu cha Mithali 3:9-10. Kama kuna mtu ni msomaji wa pasta sana anaweza kuwa ananisaidia kusoma. Mithali 3:9, Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikisho yako yatafurika divai mpya. Amina. Biblia inatuambia kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako.
Mithali ngapi?
Mithali 3:9-10. Mithali 3:9-10 inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Huu ndio mstari utakaotuongoza kwenye somo letu la asubuhi ya leo, kwamba tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Mheshimu Mungu kwa vitu ambavyo amekupa. Mheshimu Mungu kwa zile baraka ambazo amekupa. Mheshimu Mungu, yaani kwa kitu ambacho Mungu amekupa, mheshimu kwa hicho. Mungu ametupa baraka kwa maeneo mengi zaidi. Kuna wengine ni wakulima, wanalima, wana mazao. Kuna wengine ni wafugaji, wana mifugo. Kuna wengine ni wafanyabiashara, wana fedha. Kuna wengine ni kila mtu ana kitu ambacho anafanya. Kwa katika ambacho anachokifanya ndio Mungu anasema umheshimu kwacho. Haleluya.
Amen.
Na katika kumheshimu Mungu kuna aina nyingi za matoleo ambazo tunatakiwa kumheshimu Mungu nayo. Kuna aina mbalimbali za matoleo kwenye kanisa. Tunafahamu eh? Tunajua aina gani na gani ya matoleo?
Zote.
Ya kwanza ni ipi? Sio zote. Ya kwanza ni ipi?
Malimbuko.
Malimbuko. Ehe, ya pili fungu la kumi. Ehe, nyingine hizo zimekuwa mbili. Ehe, mwalimu.
Sadaka.
Sadaka. Ehe, nyingine. Nyingine sadaka ya shukrani. Ehe, zingine. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, yaani mnaelewa zote. Haleluya.
Amen.
Ziko aina nyingi. Kuna fungu la kumi kama dada alivyotuambia. Fungu la kumi, tunaelewa fungu la kumi ni nini? Ehe, tuambie, tufafanulie kidogo.
Fungu la kumi ni kwa mfano umevuna tu mahindi gunia 10, unatoa fungu la kumi, unaleta unabaki na mahindi.
Amina. Tumpigie makofi. Amina. Fungu la kumi unatoa sehemu ya kumi ya kila ambacho Mungu amekubariki nacho. Kama ni mahindi umelima gunia 10, moja ni ya Bwana, si ndio? Kama ni ng'ombe, una ng'ombe umehesabu zimefika 10, ile ya kumi ni ya Mungu. Kama ni pesa umevuna umepata shilingi 100,000, shilingi elfu ngapi ni ya Mungu? 10,000, si ndio? Yaani unajua ile sehemu ya kumi. Una shilingi 100, shilingi 10 ni ya Mungu. Una shilingi 50, 5 ni ya Mungu, si ndio? Na Mungu hataki umpe kile ambacho hauna. Anataka umheshimu kwa kile ambacho amekubariki nacho. Haleluya. Anataka umpe ambacho amekubariki nacho, lakini kiwe kamili. Haya, tukaenda kwenye malimbuko. Tumeambiwa kuna sadaka ya malimbuko. Mzee wa kanisa, kuna wengine hatuelewi malimbuko ni sadaka ipi? Au ni matoleo aina gani?
Malimbuko ni sadaka ya mazao yale ya kwanza ya shamba ambayo kabla hujayala we mwenyewe ndio unaleta hiyo sadaka, inatangulia.
Amina. Tumeelewa hapo? Malimbuko, umelima mahindi yako kabla hujala unaleta kanisani.
Una ng'ombe wako amezaliwa yule wa kwanza, unamleta kwa Bwana. Una kazi yako unafanya, mshahara wako wa kwanza ni malimbuko ya Bwana. Unafanya kazi, mshahara wa kwanza usio wa Bwana ni malimbuko. Halo?
Yes.
Si ni malimbuko?
Ndio.
Hata mimi niliajiriwa, mshahara wangu wa kwanza nilipeleka kanisani kama malimbuko. Napeleka kwa Bwana ili abariki. Hayo mishahara mingine yote Mungu abariki. Kama ni mazao yako mengine yote Mungu abariki. Kwa hiyo kabla hujala kile cha kwanza ni cha Bwana. Na kama umekuwa ukila kabla ya kumletea Mungu, tulikuwa tunakosea, si ndio?
Mm.
Hata kama ni mboga umepanda sukuma, ile ya kwanza kabla uanze kupika sukuma, ile ya kwanza ni ya Bwana, malimbuko takiwa ulete. Si ndio umesema ni nani, ni moja wapo matoleo. Haleluya.
Mm.
Haya, kuna sadaka. Mwalimu umetuambia sadaka. Sadaka inakuwaje na yenyewe ni aina gani ya matoleo?
Sadaka ni ibada kama ya saizi, ibada iweze kukamilika pasipokuwa na matoleo. So ni hiyo sadaka ambayo tunatoa tukiwa kwa neno kama kwa service kama kwa
Amina. Tunaambiwa ibada ni ile ambayo tunakuja nayo kanisani. Ibada inaisha, tunatoa sadaka. Na ibada haikamilishwi bila matoleo.
matoleo.
Ibada haiwezi kukamilika bila sadaka. Kwa sadaka ni kile ambacho unatoa ambacho yaani wengine wanasema ni shukrani ya wiki. Mungu amekulinda wiki mzima, unakuja na sadaka kwa ajili ya kumwadhibishia Mungu au kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo ibada haiwezi kukamilika pasipo sadaka. Na Biblia inatuambia kwamba tusije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Mitupu.
Kwa hiyo huwezi kukosa sadaka siku ya Jumapili kwenye ibada. Si ni kweli?
Kweli.
Si ni kweli?
Ndio.
Kweli.
Ina maana kama umeingia ibadani umetoka hujatoa sadaka, ina maana ibada yako haijakamilika, hujakamilisha ibada. Ibada inakamilishwa kwa matoleo, kwa sadaka. Na sadaka sio lazima pesa. Inawezekana pesa sadaka huna, lakini una mahindi pale nyumbani. Inawezekana una mapapai, inawezekana una mayai, inawezekana una kuku, inawezekana una viazi. Kwa hiyo hakuna mtu anasema kwamba mimi leo sina sadaka. Hiyo ni uongo. Haleluya.
Amen.
Eti mama yangu,
Amen.
Kwa kweli.
unasema kosa sadaka kweli?
Haya.
Huwezi kukosa. Hata unga si sadaka? Si tunao?
Eh.
Tunaleta tutauza, tutapata pesa zitafanya kazi. Au utakaa kanisani watu watapikiwa watakula. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kosa sadaka Jumapili. Tunapokuja kanisani usije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Sadaka ni kitu chochote, sio lazima pesa. Siku hata mayai hatuleti kanisani. Mimi nikiwa mdogo, tulikuwa tukikosa pesa tunapewa mayai, nenda na mayai au mahindi, au tunapewa hata kakuku kadogo kale ka kifaranga, tunabebana kwenda kanisani. Siku hizi sioni hizo. Sioni mtu akikosa pesa, ai sadaka sina pesa. Lakini sadaka sio lazima pesa. Haleluya.
Amen.
Na nyingine ya matoleo tunapewa sadaka ya shukrani. Kuna mama alisema pale sadaka ya shukrani. Hebu tuelezee sadaka ya shukrani inakuwaje?
Sadaka ya shukrani ni kama mimi nilikuwa mgonjwa, alafu Mungu akaniponya. Sasa inabidi nitolee shukrani kwa sadaka.
Amina. Na tunafanya hivyo. Tunafanyaga hivyo.
Eh.
Tunafanyaga hivyo. Mungu amekufanyia jambo, ulikuwa mgonjwa, Mungu amekuponya, au ulikuwa unaingia kwenye ajali moja mbaya sana, Mungu amekunusuru ile ajali. Unakuja nyumbani mwa Bwana kutoa ushuhuda. Jamani, mimi nashukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa kabisa, naelekea kufa, Mungu ameniponya. Ukimaliza unakuwa na sadaka yako ya shukrani ya kumshukuru Mungu. Iko kimaandiko. Unakuja na sadaka ya shukrani. Unamshukuru Mungu kile ambacho amekifanya. Unamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafanya kwa nyumba yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vyema tushukuru. Mungu anapenda moyo wa shukrani. Mungu anapenda mtu ambaye anamshukuru. Na unashukuru kwani unakuja kumwambia Mungu nasema sasa tumenilinda mwaka mzima. Hata Disemba Mungu amekulinda tangia Januari mpaka Disemba. Unatakiwa mtolee Mungu shukrani. Namwambia Mungu mimi na shukrani yangu hii hapa nimekuja nayo kanisani. Mungu amenilinda mwaka mzima, sijaumwa, sijapata shida. Kwa hiyo ninamtolea Mungu sadaka yangu ya shukrani. Na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Haya, kuna sadaka nyingine ambayo hatujasema ni sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Nani anaweza kutuambia nadhiri inakuwaje? Wanafunzi wazuri, mwalimu wa watoto.
Mm.
Kwangu nitajaribu kusema kwamba sadaka na nadhiri ni kile kitu ambapo kwa mfano kama mimi kwamba kuna kitu ambacho nahitaji Mungu anifanyie. So naweka ni kama covenant kwake. Sababu kwamba Mungu ukinifanyia hiki, ukiniondoa na hili janga ama kikombe ambacho kiko mbele yangu, nitafanya moja mbili tatu. So, yeah.
Amina. Amesema vizuri. Nadhiri unamwambia Mungu, Mungu ukinifanyia jambo hili nitakutolea kitu fulani. Mungu ukiniponya na ugonjwa nitakutolea kitu fulani. Unakuwa umeweka maagano kati ya wewe na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaona Yakobo alimwekea Mungu nadhiri, Namwambia Mungu, ukinitangulia ukanilinda nikienda salama na nirudi salama na ukanibariki mahali hapa. Mungu anamwambia kwamba nitakutolea fungu la kumi mahali hapa, lakini najua kwamba atamjengea Mungu sehemu ya madhabahu mahali pale. Kwa nadhiri unakuwa unamwambia Mungu kwamba Mungu ukinifanyia hiki na mimi nitafanya hiki. Mungu ukinisaidia kwenye masomo yangu nikafaulu, nitakutolea sadaka yangu ya nadhiri, nitakupa kitu fulani. Na unapokuwa unamwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa.
Mm.
Haleluya. Yaani nadhiri unaingia, yaani unakuwa unaongea na Mungu live hivi, unaambia Mungu mimi nifanyie hiki. Kwa mfano mimi nishawahi nadhiri na Mungu. Niliweka nadhiri na Mungu, akamwambia Mungu, nilikuwa na watoto wa kiume tu wenyewe. Sasa mimba yangu ya mwisho nikamwambia Mungu, nataka mtoto wa kike. Ukinipa mtoto wa kike Mungu, kuna kitu nitakufanyia. Na Mungu ni mwaminifu, alinipa mtoto msichana. Last born wangu ni msichana mmoja tu. Na nikamwambia Mungu asante. Niliweka nadhiri, nikamwambia Mungu ukinipa msichana na kitu nitakufanyia. Nilimwahidi Mungu na akafanya. Kwa hiyo Mungu naye anaangalia atunze ahadi yake kwako. Lakini na wewe pia nadhiri ukimwekea Mungu iondoe. Haleluya.
Amen.
Umeahidi kanisani nitatoa mifuko 5 ya simenti. Usimeweka nadhiri mbele za Mungu na hujatoa hiyo nadhiri. Unadaiwa hiyo nadhiri hujatoa. Umemwambia Mungu mimi nitatoa kitu fulani, ulisimama hapa, mimi nitatoa kitu fulani hapa. Hiyo pia umemwekea Mungu ahadi. Lazima uondoe. Kwa hiyo kuna watu tuna ahadi nyingi tumeweka na hatujaziondoa bado. Haleluya.
Amen.
So kitu naambia kwamba ukiweka nadhiri usichelewe kuiondoa. Usichelewe. Nadhiri haicheleweshwi. Nadhiri haibadilishwi. Nadhiri haipunguzwi. Haleluya.
Amen.
Ukisema utatoa shilingi 1000 usipunguze kwamba sasa Mungu sijapata nitatoa shilingi 500. Ulitamka. Lazima utoe hiyo 1000 uliyoiahidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tuna changizo ni ile ya matoleo. Tuna mchango, tunachangia kitu fulani, tunatoa pesa. Na sadaka nyingine pia ni sadaka ya hiari. Unatoa tu kwa moyo wa kupenda. Unaweza ukaja kanisani na pesa yako mfukoni ukisema pastor kunywa soda pale, sadaka ya hiari. Lakini pia unaweza kumbariki hata mwenzako. Mimi nilipokuwa nasali pastor alikuwa anatuambia kwamba ukija kanisani tuje na sadaka moja. Ukimaliza ibada bariki rafiki yako. Mpe tu hata ni shilingi 50 akanywe soda.
Amina.
Kwa ibada ilikuwa ikiisha tunaambiwa kwamba bariki rafiki yako, mpe chochote. Kwa kama una 50 unampa yule mama akanywe soda. Una mia unampa mwenzako, wewe bwana akanunue mayai pale nyumbani huko. Sadaka ya hiari. Umehiari tu kutoa, hujalazimishwa na haina kiwango. Haleluya.
Amen.
Sasa leo nitajikita zaidi kwenye zaka. Katika hayo maeneo yote ya aina za matoleo nitajikita kwenye zaka. Nimeambiwa kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Hebu tuangalie kitabu cha Malaki 3:8 mpaka 12. Malaki 3:8 mpaka 12. Malaki 3:8 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kumtolea Mungu zaka au fungu la kumi iko kimaandiko. Biblia imetuagiza kwamba tumtolee Mungu. Na ukisoma hii Malaki pale mstari wa 4 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu unaweza kumwibia Mungu? Unaweza kumwibia Mungu? Halo? Mwanadamu unaweza kumwibia Mungu? Sema ndio ama hapana.
Ndio.
Unaweza kumwibia Mungu? Tunamwibia kwa njia gani? Kwa zaka. Tunamwibia Mungu kwa zaka. Inasema kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hilo ni swali. Anasema lakini ninyi mnanibia mimi. Yaani sisi tunamwibia Mungu. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Sisi sasa tunajiuliza, yaani kama wewe unauliza kwa unaweza kumwibia Mungu, mnajiuliza hivi kweli tutamwibia Mungu kwa namna gani? Hii inasema mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia nini?
Zaka.
Zaka na dhabihu. Kwa hiyo tunamwibia Mungu kwenye zaka. Kama hutoi zaka ambayo ni kamili, unamwibia Mungu. Kama hutoi zaka kabisa, unamwibia Mungu. Maana unaweza ukatoa fungu lako la kumi lakini sio kamili. Unaweza ukatoa kile ambacho ni cha Bwana. Kwenye ule mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani. Zaka kamili.
Kamili.
Kuna kutoa zaka na kuna kutoa zaka kamili.
Kamili.
Sasa jiulize, zaka unayomtolea Mungu wewe ni kamili au kuna sehemu unamwibia Mungu? Haleluya.
Amen.
Kuna sehemu unamwibia Mungu? Halo. Tusiwe wezi, eti. Leta zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Mungu amekubariki, umelima mazao yako vizuri, umevuna mahindi, umehesabu magunia yako yamekuwa magunia 20. Ya Mungu ni mangapi? Mangapi? Mawili, si ndio? Sasa unaweza kuona kama magunia mawili kabisa nipeleke kanisani. Hai, hiyo ni nyingi. Nitapeleka moja. Unaleta moja hapo, unaombewa, tunapiga makofi, nenda nyumbani. Lakini hapo umemwibia Mungu. Kuna mwingine amelima amevuna gorogoro 10, naleta gorogoro moja, ni kidogo lakini ni kamili, si ndio? Kwa unaweza ukamtolea Mungu kidogo lakini ni kamili na Mungu akubariki. Unaweza ukatoa kingi sio kamili na Mungu asikubariki. Bado ukawa mwizi kwa Mungu.
Amina.
Bado ukawa jambazi. Unajua kuna watu wamepanda viwango, yaani kuna watu walikuwa ni wezi wanaiba, lakini kuna wengine ni majambazi. Yaani wanaiba yaani mpaka kupitiliza. Sisi tunasema kibaka, mwizi au jambazi. Sasa kuna wengine tumeshafika majambazi eti.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Tusimwibie Mungu, si ndio?
Mm.
Leta kilicho kamili nyumbani mwa Bwana. Na katika kutoa zaka ndio Mungu ameachilia baraka. Ndio Mungu amesema kwamba tumjaribu kwa njia hiyo, tuone kama hata tubariki. Kwa hiyo kumbe ili tubarikiwe na Mungu lazima tumjaribu Mungu kwa njia ya matoleo. Yawezekana mambo yako hayaendi, unalima mazao hupati, unapanda sana shamba kubwa lakini unavuna kidogo. Kwa sababu gani? Umemwibia Mungu. Mungu ameshindwa kuachilia baraka. Mungu ameshindwa kubariki mazao yako kwa sababu umekuwa mwizi kwa Mungu. Lakini ukimfanyia Mungu kilicho chake, ukatoa zaka yako kamili, unapokuwa unaingia kwenye utafutaji, kama ni biashara, Mungu anakubariki. Maana anajua huyu mwanangu nikimbariki ni mwaminifu kwenye kunitolea. Huyu mwanangu akilima mazao yake yuko kamili kumtolea Mungu fungu la kumi. Mungu anakubariki. Haleluya.
Amen.
Umepanda viazi mikoka 10 pale shambani, toa mmoja kwa Mungu. Unahesabu yeye mikoka kirudi mbele ya Mungu. Si umepanda mikoka 50.
Mm.
1 2 3, ule wa 10 ule wa Mungu. 1 2 3, wa 10 ni wa Mungu. Na mimi namwambia pastor, mimi na mikoko yangu pale ni ngapi? Mitatu ya Mungu ni fungu la 10. Wanakuja kuchimba viazi wenyewe pale.
Amen.
Haleluya. Usiende kuuza tulete pesa. Pesa ina vishawishi vingi. Pesa ina majaribu. Ukishashika pesa mkononi unaona ni nyingi. Haleluya.
Amen.
Na ukifanya kwa namna hiyo Mungu atakubariki. Utashangaa unalima sehemu kidogo unavuna vitu vingi. Kwa nini? Mungu ameachilia baraka. Mungu yeye ni mwaminifu, akisema anatenda. Vile naambia kwamba Mungu sio kama mwanadamu anayesema uongo. Mungu hasemi uongo. Akisema neno lake analitimiza. Na neno la Mungu ni amina. Hajawahi kusema uongo Mungu. Akisema atakubariki, atakubariki. Kama hujabarikiwa ni kwamba hujakaa kwenye kanuni za Mungu za kubarikiwa. Kuna sehemu unapotea, kuna sehemu unateleza, kuna sehemu unamwibia Mungu, ndio maana baraka uzioni. Unafanya biashara kila siku na katika mtaji, hupati faida. Jiangalie, je, kwenye biashara ninayofanya ninampa Mungu zaka iliyo kamili? Mimi ni mwaminifu kwenye zaka? Na Mungu wetu ana kanuni moja tu ya kukubariki. Unaweza ukaanzia chini. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakupandisha viwango, anakupandisha viwango, anakupandisha viwango. Na wewe ukubali kupanda viwango. Haleluya. Kuna wengine Mungu anawabariki lakini bado unataka uwe kiwango cha chini. Ulikuwa unafanya biashara unauza shilingi 100 kwa siku, unatoa sadaka shilingi 10. Wewe miaka 10 kwa kanisani ni shilingi 10 tu sadaka, hujui kubadilika. Sasa Mungu anaona hawezi kukubariki. Anakuacha unastaki hapo hapo, huko hapo hapo.
Amina.
Lakini kanuni ya Mungu, unapokuwa unatoa, Mungu anakupandisha viwango zaidi zaidi, kwa sababu anajua kwamba akikubariki kuna kitu na yeye anafaidika kwako. Utakuwa mwaminifu kwenye zaka, utakuwa mwaminifu kwenye kutoa sadaka nzuri inayomgusa Mungu, utakuwa mwaminifu kwenye kufanya kazi ya Mungu, akufanya michango. Wewe mstari wa kwanza unamwambia Mungu, nipe pesa, nibariki kwenye biashara yangu, nipate pesa, nitoe changizo kanisani. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa mwaminifu Mungu anafanya. Lakini mara nyingi tukiwa wanyimifu, tukiwa wachoyo, Mungu anatuacha. Si vyote ni mali ya Mungu. Pia najua kwamba dunia na vyote ni mali ya Mungu. Tunaweza tu kuongea. Dunia na vyote ni mali Vitu vyote vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu, including wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Na mwanadamu huwezi kumzuia Mungu kitu chochote, huwezi kumzuia Mungu. Unaweza ukamzuia Mungu ng'ombe wako pale fungu la kumi au kuku, na kuku umesema hii ni ya Mungu, ukamzuia Mungu, Mungu akaleta ugonjwa akaziua zote, zote zikafa. Haleluya. Sasa kusema kwenye Biblia, ukiwa mwaminifu mizabibu yako haitapukutisha matawi kabla ya wakati wake.
Amen.
Oh.
Tunaelewa mstari?
Yeah.
Acha tusome hapa. Ni mstari wa 11. Anasema kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Anasema atamkemea yeye alaye. Kwa hiyo mtu anayekuja kuiba shambani kwako na wewe ni mwaminifu wa Mungu, Mungu atamkemea yeye alaye. Hata kama ni mwizi anakuja kuiba, Mungu atamkemea. Mungu atamdirect sehemu nyingine, lakini kwako hataiba. Mungu anasema kwamba atabariki, yani mazao ya mzabibu yako. Mzabibu ilikuwa ni zile grapes walikuwa wanalima Waisraeli sana, au Dodoma ziko sana mizabibu. Kwa hiyo kama umepanda miti yako au ni mahindi yako umepanda pale shambani, hayawezi kudondosha yale maua kabla hayajaweka mahindi yenyewe. Kama ni maembe umepanda, yale maua yale msekere haviwezi kudondoka kabla havijafanya maembe. Mungu anatengeneza. Lakini kama unakuna mwibia Mungu, unapanda mahindi, wanakuja wadudu wanakula yale mahindi yote, huvuni kitu. Unapanda kama ni matunda yako, umepanda nyanya, ilikuwa lipea machwe, zinaharibika zote. Au wadudu wanakula pi, au nikiweka tu nani maua yale yanaanguka yenyewe chini, hauvuni chochote. Ni kimaandiko. Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, useme kwamba nimerogwa, kuna mtu ananiroga hapa. Umejiroga mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Umejiroga mwenyewe. Zingatia kanuni ya Mungu. Mungu yuko rahisi sana. Wewe zingatia ya kwake, alafu naye afanye ya kwake kwako. Ukiwa mwaminifu kwake, yeye anakulinda.
Amina.
Mazao yako Mungu anakulinda. Unashangaa wengine wadudu wamekula mahindi shamba zima, lakini yako yamestawi. Kwa nini? Mungu anayaweka ulinzi pale, kwa sababu kuna fungu lake la kumi pale kamili. Kuna zaka yake pale kamili kwenye nyumba ya Bwana. Na nyumba ya Mungu lazima chakula kiwemo. Tumeambiwa tulete zaka nyumbani mwa Bwana, kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Mtu akiingia hapa, angalia mahindi pale, magunia yamekaa pale, mmelima mmeleta. Kwani nyinyi hamlimagi hapa? Nyinyi hamlimi?
Lazima.
Yeah? Halo? Sisi tunafanya kazi wote eti? Hatulimi, hatuendi shamba. Tunalima? Mahindi yenu yako wapi pale mlioleta zaka? Yako wapi? Mama, mahindi yako wapi? Nyumbani. Hatujaleta bado. Tumeleta. Tumeleta lakini sio kamili. Si ndio? Si tukubali. Alafu Mungu atusaidie. Tutengeneze kwa Mungu. Tulete kamili nyumbani mwa Bwana. Muone kama Mungu hatatubariki. Kuna baraka nyingi sana kwenye kumtolea Mungu. Na fungu la kumi sio wewe kwanza kutoa. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo ile 14:18. Tunamwona Abrahamu mwenyewe anatoa fungu la kumi kwa kuhani Melkizedeki. Anaanza kutoa fungu la kumi pale. Lakini pia tunamuona Yakobo naye alikuwa anatoa fungu la kumi kwa Mungu. Alikuwa ni mwaminifu kwenye kutoa. Kwa hiyo kutoa ni agizo la Mungu. Sababu za kutoa fungu la kumi. Kwa nini utoe fungu la kumi? Kwa nini utoe? Na ni lazima utoe. Sio kwamba ni kitu cha hiari, ni lazima utoe. Sasa kwa nini utoe? Jambo la kwanza, fungu la kumi ni agizo la Mungu. Kutoa fungu la kumi ni agizo la Mungu, sio agizo la pasta, sio agizo langu mimi, ni agizo la Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 16:16, Kumbukumbu la Torati. Kuna mtu amefika nisomee, mwalimu hujafika?
Kumbukumbu la Torati
16:16.
16:16 inasema 16:16, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Endelea 17.
17 inasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amina. Kwa hiyo tunaangalia fungu la kumi ni agizo. Hapo wanaagizwa wana Israeli kwamba wamtolee Mungu. Wakusanyike mara moja kwa mwaka. Kwa sababu gani? Mara moja kwa mwaka wao walikuwa wakilima mara moja kwa mwaka.
Walikuwa wanavuna. Kwa hiyo walikuwa wanaambia kwamba wakusanyike, wamtolee Mungu. Mtu asiende mikono mitupu. Na Biblia iko wazi inasema kwamba kila mtu atoe kadri ya Mungu alivyombariki. Haleluya.
Amen.
Kila mtu kwenye fungu la kumi hatuwekeni viwango. Unatoa kadri Mungu alivyokubariki. Utakapotoa mimi ni tofauti utakapotoa mwalimu pale, tofauti utakapotoa mama hapa. Tofauti kabisa. Kwa sababu kila mtu amebarikiwa tofauti tofauti. Kama ni kwenye faida ya biashara tumebarikiwa tofauti. Kwa kila mtu anatoa kile ambacho Mungu amebariki kwacho. Hata kama ni kidogo usikidarau. Mungu amekupa shilingi 100, 10 ni ya Mungu, si ndio kamili? Ilete, sio mpaka upate maelfu ndio umtolee Mungu zaka. Mungu hataki maelfu. Mungu hataki mamia, anataka kile ambacho amekupa kwacho, hicho hicho mtolee Mungu ambacho ni halali. Haleluya. Mtu anataka mtolee Mungu zaka shilingi 10,000 na sio kamili.
Amen.
Mkashangilia, anatoa vizuri huyu, yani huyu alinunua kanisa anatoa vizuri. 10,000 ndio analeta hapo zaka. Lakini unatoa shilingi 500 au shilingi 100, lakini Mungu anaangalia shilingi 100 kwa sababu ni kamili. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anajidharau sema, mimi na kidogo hiki siwezi kutoa zaka. Mungu angalia udogo, Mungu anaangalia ukamilifu ambacho umekitoa.
Amen.
Mungu atusaidie. Amen. Kwa hiyo usiogope kwamba una kidogo. Soma pia mambo ya Walawi 27:30 na mstari wa 32. Hiyo kwa sababu ya muda tutasoma, tutaiacha. Kwenye maagizo ya Mungu ambayo amesema. Tuangalie pia sababu ya pili kwa nini umtolee Mungu zaka. Ni kuonyesha utegemezi wako kwa Mungu kwa baraka na ulinzi wake. Ukisoma ile mambo ya Walawi ile hiyo Malaki tumesoma mstari wa 10 mpaka 11. Mungu ameahidi kutulinda, Mungu ameahidi kutubariki. Amesema atakubariki, atabariki kazi ya mikono yako. Ghala zako zitafurika mpaka kutakuwa na sehemu ya kuweka. Kwa hiyo unamtolea Mungu kamilifu zaka yako, Mungu anaachilia baraka. Na sio tu baraka kwamba kwenye uchumi, atabariki uchumi wako, atabariki ndoa yako, atabariki afya yako. Maana zaka ni ulinzi wa afya yako, zaka ni ulinzi wa familia yako, zaka ni ulinzi wa ndoa yako. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine kuna magonjwa yanakuandama ni kwa sababu tu haujawa mkamilifu kwa Mungu. Wakati mwingine unakuwa na migogoro kwenye ndoa kwa sababu unamwibia Mungu. Lakini unapokuwa unamtolea Mungu kilicho kamili, Mungu anaachilia ulinzi, Mungu anaachilia baraka. Maana Mungu ameahidi kutubariki, na sio tu kwamba ameahidi tu, ameahidi na anafanya. Kwa hiyo kwenye kumtolea Mungu anaachilia baraka. Baraka kwenye uchumi wako Mungu anabariki. Baraka kwenye ndoa yako Mungu anakubariki. Baraka kwenye watoto wako Mungu anaachilia baraka. Lakini kama unamwibia Mungu ndo magonjwa hayaishi. Unakuta kwa wewe magonjwa ni kila siku. Ukipata pesa tu umeshika pesa, matatizo yamejitokeza, pesa imeisha. Yaani ukishika tu pesa unapigiwa simu, kuna msiba, kuna ndugu yako amelazwa, kuna hiki kimefanya hiki, pesa ikai, inaisha. Kwa nini? Kumtolee Mungu zaka. Haleluya.
Amen.
Sababu ya tatu ni ili kuhifadhi au kutengeneza hazina zetu mbinguni. Kutengeneza hazina zetu mbinguni.
Mbinguni.
Tusome kitabu cha Mathayo 6:19 mpaka 21. Mathayo 6:19 mpaka 21.
Mathayo 6:19 mpaka 21 inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba.
Yes.
20 Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Amina. Hebu nisomee na Luka 12:31.
Luka 12
31 mpaka 34.
31 mpaka 34 inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. 34 Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba tusijiwekee hazina duniani.
Duniani.
Ukijiwekea mali zako duniani hapo, wengi watakuja wataiba. Majambazi watakuja watabeba. Kwa hiyo tujiwekee hazina zetu mbinguni. Na unajiwekaje hazina mbinguni? Unapokuwa unamtolea Mungu. Mhubiri mmoja akaniambia kwamba unapokuwa unamtolea Mungu huko mbinguni kuna hazina unaweka. Kuna nyumba yako kule inajengwa. Kwa hiyo kuna wengine sasa hizi wana msingi tu, kuna wengine wameshaweka mawe hawajaanza, kuna wengine wana magorofa huko juu. Kuna wengine hata Tu hawajai huko mbinguni, hana chochote huko. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jiwekee hazina yako mbinguni. Moyo wako ulipo ndipo na hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko.
Utakapo.
Kwa hiyo kama hazina yako ni kwenye mambo ya dunia, ina maana kwamba moyo wako uko kwenye vitu vya dunia.
Mm.
Kama hazina yako iko mbinguni, yaani unamtanguliza Mungu, kazi yako yote unafanya ni kwa ajili ya Mungu, hapo ndipo moyo wako ulipo. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na vingine vyote mtazidishiwa.
Amen. Ishia.
Unapokuwa unampa Mungu nafasi ya kwanza, unapokuwa unamtanguliza Mungu kwenye mambo yako yote, kwenye utoaji wako wote unamtanguliza Mungu, Mungu naye anaachilia baraka zake kwako. Haleluya.
Amen.
Hata mwizi hata kuja kukuibia kirahisi hivi, sababu unamtanguliza Mungu. Haleluya.
Amen.
Yeah. Sasa kama wewe unatoa biashara ndio unafanya, unamtolea Mungu, alafu mwizi anakuja kuiba kirahisi, si Mungu atamkemea asiibe? Atamwambia asiibe ili upate pesa uje kanisani. Unapokuwa unafanya chochote kile, tanguliza kwanza Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kama ni biashara yako unafanya, mtangulize Mungu. Kama ni shambani kwako unafanya, mtangulize Mungu. Usijiwekee umimi, usijiwekee ubinafsi, usijiwekee yaani ni wewe tu unajiangalia. Kila kitu unachomwambia Mungu ni kwa ajili yako mwenyewe. Mungu akiangalia moyo wako wote, yaani hata nafasi ya kwake haipo hata kidogo. Nafasi ya zaka ya Mungu haipo kabisa. Kwenye matoleo kanisani wewe ndiye kabisa, yaani kabisa, yaani huwezi hata kuchangia. Tunajenga nyumba, tunaweka floor hapa kanisani, tukitangaza simenti kununua, wengine ndio mnapotea kanisani. Tukiweka simenti ndio mnarudi. Si wako watu wa namna hiyo.
Mm.
Mchango ikizidi wanapotea. Wanapotea kabisa ibadani hadi. Michango ikiisha anarudi. Sasa huyo mtu hajaamua, lakini mtangulize Mungu. Hakuna mtu aliyemtolea Mungu akafilisika, nikwambie. Hakuna. Ushawahi kumwona mtu aliyemtolea Mungu akafilisika?
Hapana.
Hayupo. Wote waliomtolea Mungu walijaziwa zaidi. Kwa sababu unapokuwa unatoa, Mungu anajaza. Unapokuwa unatoa, Mungu anajaza zaidi. Ndio maana ukiangalia mtu ambaye anamtolea Mungu, yani hata wewe kupungua. Kila mwaka anapata viwango vya kutoa. Kwa nini? Mungu anazidi kumbariki. Mungu anazidi kumjazia zaidi na zaidi, yani kwa sababu anatoa, anafanya kazi ya Mungu, Mungu anabariki zaidi. Unajua watu wengine hawajaokoka lakini wako waaminifu kwenye kumtolea Mungu. Mungu amewabariki zaidi.
Amina.
Mungu amewainua. Tunamwangalia Kornelio, alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa anamtolea Mungu sadaka na maombi ya Kornelio yakamfikiria Mungu. Mungu akaguswa na Kornelio mpaka akamtumia Petro kwenda kumwombea na kumjaza Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Alikuwa anamtolea Mungu kwa uaminifu. Unapokuwa unamtolea Mungu, Mungu azidi kukutanua zaidi. Mungu azidi kukuongeza viwango na kupanua mipaka zaidi. Usikubali kuwa mtu wa hapa hapa tu. Usikubali kuwa mfanyabiashara mdogo mdogo miaka yote. Usikubali kuwa mkulima mdogo mdogo miaka yote. Mwambie Mungu hapana, nataka kuwa mkulima mkubwa wa kimataifa. Nataka kuwa mfanyakazi mkubwa, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa mkubwa, nipate pesa Mungu, nifanye kazi yako. Na Mungu atakufungulia baraka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeye mtangulize Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe ni mshuhuda wa mambo ambayo Mungu amefanya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amefanya kwangu na kwa familia yangu. Tulikuja Kenya mwaka jana 2023, tukafungua biashara pale Kehancha. Tukamtumikia Mungu, yani kwenye neno Mungu amenibariki na kwenye kufanya kazi ya Mungu. Kama mwingine afanye, mimi nitafanya. Kama nina pesa, bora hata vitu vyangu visifanyike, lakini kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo tulikuwa tunamtumikia Mungu pale, kama ni tesi tunaweka, tunachangia, tunaweka, kama ni kile tunaweka pale kanisani kwetu.
Amen.
Tukamwambia Mungu sasa hii biashara moja haitoshi, michango ni mingi kanisani, sasa Mungu tupe biashara nyingine tena. Ndani ya mwaka huo Mungu akatubariki tena, tukafungua duka la watoto pale Kehancha. Baby shop nzuri tu. Tumekaa tukamwambia Mungu, vitu ni vingi kanisani, hapo nyumba hata rangi haina, hii nyumba hata haijapigwa plaster. Sasa Mungu, hii biashara haitoshi, tubariki tena biashara nyingine. Mungu ni mwaminifu. Mwezi uliopita tumefungua biashara nyingine Lolgorian. Tumefungua pale biashara ya hoteli. Hata mimi nilikuwa pale, nimerudi jana usiku nyumbani saa 6. Ndio nimekuja kwa sababu ya kuja ibadani.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, unapokuwa unamtanguliza yeye anafanya. Unapokuwa unamwambia Mungu mimi niko kwa ajili yako, usiwe mtu ambaye unajiangalia wewe mwenyewe, kujipendelea mwenyewe. Ukimnyima Mungu vitu, Mungu naye atakunyima baraka. Haleluya.
Amen.
Usimnyime Mungu, wewe mpe tu Mungu. Mungu anajua namna atakavyokurudishia. Yeye ukimpa, yaani kama umemkopesha Mungu. Na ungekuwa kwamba una nanili, yani kuwa sehemu ya kuchangamkia fursa ya Mungu. Ukiona mtu matangazo chako kanisani, yani wewe changamka, furahi kwamba Mungu afadhali tu mchango umekuja nikutolee. Kuna wakati unaahidi kwa imani, umetoa simenti 5 alafu hauna hata pesa simenti 5. Yaani hauna kabisa. Alafu unamwambia Mungu, Mungu nimeahidi simenti 5 kanisani na sina pesa. Si umesema unanibariki. Mungu nataka unibariki nitoe hizo simenti. Nataka niondoe hiyo nadhiri yako. Unafikiri Mungu hatakubariki?
Bariki.
Unafikiri Mungu hatakubariki?
Bariki.
Atakubariki.
Mimi nimemuona Mungu, nilikuwa naahidi vitu sina hata pesa. Namwambia Mungu nimeahidi na sina pesa. Siwezi kwenda kuiba. Wewe umesema mali na vyote ni vyako. Mimi nataka unipe pesa nikananili nikapeleke kanisani. Mungu anifungulia tu madili hapo. Napata. Sometimes niko kazini tunapigiwa simu, "Ashidi uko wapi?" Niko hapa. Ah, kuna kikao hapa kile mwakilishi kuja. Nimeenda pale nimekaa kikao, nimesaini, nimepata pesa, nimepeleka kanisani.
Amen.
Na zaka siwezi kuacha kutoa. Hata kama kuna michango mingine, lazima kwanza zaka 10% ya Mungu nitoe. Hata kama nimepewa ni posho, lazima 10% ya Mungu nimpelekee, hata kama ni kubwa kiasi gani. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunatoa kwa sababu vyote ni mali ya Bwana. Tumeshaisema hiyo Zaburi 24:21. Utasoma kwa muda wako. Lakini pia Mungu ameweka utoaji wa zaka na matoleo mengine kama utoaji wa kukidhi mahitaji yako. Wafilipi 4:18 mpaka 20. Ukimtolea Mungu zaka hupungukiwi. Ukimtolea Mungu zaka, Mungu anaachilia baraka zako, hutapungukiwa. Hebu tuangalie Wafilipi kwanza. Mwalimu somea Wafilipi 4:18 mpaka 20.
Wafilipi inasema 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19 Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. 20 Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina.
Amina, amina. Wewe unapokuwa unamtolea Mungu unajazwa. Huyu ni Paulo anaongea maneno haya kwenye nanili hii Wafilipi. Ni Paulo anayeongea. Anasema alipokea vitu vingi kwa wale watu, waliuza vitu vyao vingi, wakampa vitu vingi Paulo kwa ajili ya utumishi. Anamwambia Mungu awabariki na awajazeni. Kwa hiyo unapokuwa unamtolea Mungu unajazwa zaidi na zaidi. Kumtolea Mungu ndio ukamilifu wako. Ukitaka uwe maskini, endelea kuwa mchoyo. Endelea kuwa mvivu kwenye kumtolea Mungu, utakuwa maskini maisha yako yote. Lakini ukitaka Mungu akubariki na utajiri wake milele na milele, kuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukitoa unatoa kitu kizuri. Lakini pia zaka na sadaka ni hitaji la madhabahuni. Ni hitaji la madhabahuni. Zaka lazima iwepo hapa. Tumeagizwa kwa Biblia kwamba chakula kiwepo wapi? Nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ni hitaji la madhabahu, lazima chakula kiwepo hapa. Lazima mahindi yawepo hapa, lazima vitu viwepo hapa. Mnachukua mahindi mnasaga pasta anakula, au sio?
Amen.
Lazima chakula kiwepo. Na maana kama chakula hakipo hata mgeni akija hamtaweza kupika. Mpaka mwanze kuchanga na unga, mnachanga eti. Tunachanga unga jamani. Tukapikie mgeni amekuja. Lakini kama chakula kipo hapa, si mnasaga tu. Mahindi yanakuja mengi, hata watoto mngekuwa mnawakorogea uji wanakunywa kanisani. Haleluya.
Amen.
Au mwalimu ni vibaya kwa kukorogea watoto uji?
Si vibaya.
Wamama mnaweza mkaamua mkaleta mahindi akawepo hapa, mnasaga, mnakoroga na uji, mnapikia watoto wenu uji wanakunywa. Mtoto kidogo kama hivi nakuja kanisani vinaanza kulia njaa. Lakini wakitoka pale wakuta uji upo wakanywa, watoto wanashiba, wanafurahi, hawawasumbui kanisani, maisha yanaendelea. Na kwa njia mngeanza hata kwa watoto wengine ambao hawajaokoka wanakuja kanisani. Kuna uji pale, tunakuja kunywa uji wanakuja. Siku akija mamake naye anakuja. Hiyo ndio njia. Mtoto anakuja mzazi naye kama hajaokoka anaendelea kunywa. Mtoto anakuja anafurahia, anakunywa uji, ndio nyumbani uji wenyewe mahindi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama tunashindwa. Wamama. Tunashindwa na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mama mnanyamaza?
Amen.
Mama kanisa. Hilo hatuwezi. Sina watoto wetu wanakunywa uji. Lakini mimi nimezoea maisha hayo. Mimi nilikotoka tulikuwa tunapika uji na miseke tatu. Kule Tanzania tatu zile kubwa, watoto wanakunywa uji. Na wanafurahi na watoto walikuwa wamejaa hivi kanisani. Wengine wanakuja mpaka na mama zao wanakuja kanisani. Hebu mtoto wangu siku hizi yuko vizuri, ana tabia nzuri. Mama anakuja kanisani, baba naye anakuja kanisani. Kupitia nani? Mtoto. Kwa watoto usiangalie hivi hivi ambao watoto zao sasa hapo. Waambie waje watoto ndio watawaletea washirika huku.
Amina.
Lakini pia hata kianja tumeanza pale, imeanza. Mtoto wangu anakula mpaka pilau sometimes. Tunapika hata pilau wanakula na wanafurahi. Na ni kitu kidogo tu. Mchele gorogoro moja watoto wanakula wanafurahi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Toeni hapo muone kama Mungu atawabariki. Mungu atawabariki mpaka mtashangaa. Mtasema hivi, mbona tumechelewa hivi kumtolea Mungu? Mtakuwa mnajiuliza, tumechelewa. Lakini pia unabarikiwa na Mungu. Kuna pia madhara ya kutokutoa fungu la kumi. Kuna madhara ya kutokutoa zaka. Nataka wewe mniambie. Madhara ya kutokutoa zaka. Namba 1.
Madhara ya kutokutoa zaka au usipotoa zaka unakuwaje? Tumesoma Biblia hapa, tukumbushane. Ya kwanza,
Kutotoa kamili ama
kutokutoa zaka. Kama hutoi zaka unapata madhara gani?
kwanza mimi nitasema kwamba magonjwa mara kwa mara, kitu kama hiyo.
Magonjwa tumepewa, hilo ni la kwanza. Unapata magonjwa kama umtolee Mungu zaka. Matatizo mengine inaisha haraka.
Hata chakula inaisha haraka.
Chakula inaisha. Hata pesa, unaweka pesa kwenye mfuko, unasema kwamba atatoboa mifuko yako. Unaweka pesa inapitiliza inaenda. Sababu nyingine.
Wezi kutufamia mara kwa mara.
Mungu si amesema hapo, atamkemea yeye alaye. Kwa kama utoi si yule anayekula atakuja ibe tu ale. Sababu nyingine, kila mtu ataongea. Sababu nyingine? Pe moja. Unawaza wapi? Kwa kanisani weka mawazo hapo. Haya, fikiria saa hizo madhara ya kutokutoa zaka. Mama kanisa nyingine?
Badala ya kukosa kutoa zaka, unaweza ukafanya hata vitu vyako shambani vinakosa kuwa, vinaharibiwa.
Wadudu wanakuja wanakula mahindi.
Wanakula.
Unapanda viazi vinanenepa majani, ukichimba hakuna kitu ndani.
Wadudu wanakula ndani.
Hiyo ni sababu, kumbe ziko nyingi. Kuna nyingine mmeacha. Mwalimu nisomee hiyo Malaki hiyo 8 nadhani 9.
Malaki 8:9.
Niangalie vizuri hapo.
Malaki 3.
Malaki 3 mstari wa 9 hapo.
9 nasema, Malaki 3:9 nasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Umesikia hiyo? Soma kwa sauti mwalimu haja kusikia kule nyuma.
9 nasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Umesikia hiyo? Tumesikia hiyo? Eti inasemaje?
Laaniwa.
Kwa hiyo ukimwibia Mungu unalaaniwa. Tena kwa laana. Maana mnamwibia mimi, tunamwibia Mungu. Hai, situogope huyu Mungu jamani.
Amen.
Si bora kama mama yako akulani lakini Mungu asikulani. Bora mama yako akulani lakini usilaniwe na Mungu.
Amina.
Hello? Kwa hiyo kama ulikuwa unamwibia Mungu, hebu kimbia kabisa, mwambie Mungu nisamehe, usinilani. Mwambie Mungu nisamehe, sitakuibia tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usimwibie Mungu. Ukimwibia Mungu anakulani sana. Mungu akilana ya Mungu ni mbaya. Kwa hiyo usimwibie Mungu, mpe Mungu ambacho ni kamili. Sawa? Ndio tumesema kwamba pesa zako zitaliwa na shetani. Kama mtolee Mungu pesa. Ukipata pesa, magonjwa, misiba, matatizo, pesa zinapotea. Lakini ukimtolea Mungu, Mungu anaachilia ulinzi. Lakini pia tumesema mzabibu wako utapukutisha matunda kabla ya wakati. Kama ni kuku wako unafuga kabla wauze wanakufa wote. Kama ni mimba umeshika, mimba zako zinakuwa za kuharibika. Ukishika mimba uzai mtoto anaharibika. Si mzabibu umekupukutisha majani yake kabla ya wakati. Unashangaa mtu anashika tu mimba zinatoka tu. Kwa nini? Labda hujamtolea Mungu fungu la kumi, kwa ni mwizi. Uchumi wako unayumba. Unakuwa unafanya vitu haviendi. Lakini pia unashangaa biashara zako zinakuwa zinaharibika. Mazao yako yanaliwa na wadudu, madumadu na tunutu wanakula mazao yako. Kwa nini? Umemwibia Mungu. Kwa mwambie Mungu kwamba Mungu akusamee. Kama ulikuwa unamwibia Mungu, mwambie Mungu akusamee, alafu tengeneze na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mungu yeye anasema yeye ni Mungu mwenye rehema. Tukimwendea anatusamee. Inawezekana tulimwibia kwa kutokujua, lakini Mungu anatusamee. Tukimwambia Mungu tumekosa anatusamee kwa sababu yeye ni baba yetu.
Amen.
Tena anatupenda. Na Mungu ni mzuri sana. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Ana huruma nyingi sana. Anasamehe na kikusamehe anasahau. Watengeneza na Mungu, kuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu. Matoleo yote, usiki nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa tuliochelewa tumesema Biblia. Usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Usije bila sadaka. Sadaka sio pesa. Huna pesa una mayai. Huna mayai una mboga. Huna mboga una kuku. Huna kuku una mahindi. Huna mahindi una mapapai. Kila chochote ambacho Mungu amekupa nacho, njoo nacho nyumbani mwa Bwana, lakini sio mikono mitupu. Njoo kwa kushukuru mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kwenye utoaji pia tuna matoleo mengine tarehe mwezi wa 12 kuna tukio moja zuri sana, si ndio? Tukio gani? Anayekumbuka tukio la mwezi wa 12? Yeah? Au mmoja ongee sasa, mimi siwasikii. Disemba tuna tukio gani muhimu kwa kanisa?
Kumzawadi pasta. Tumejipanga? Eh? Tumejipanga? Tumejipanga? Tuna zawadi nini?
Kabisa.
Tuna zawadi nini? Mbuzi. Tumeshanunua mbuzi au tunanunua? Na mbuzi lazima aende na kamba. Eh? Mbuzi hawezi kwenda bila kamba. Anaweza asifiwe.
Amen.
Mbuzi hawezi kwenda bila kamba.
Hiyo iko.
Iko. Na mimi siku nitakuwa mshirika wa hapa.
Karibu.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nitakuwa mshirika wa hapa. Siku hiyo na mimi napeleka zawadi ya mchungaji. Mchungaji na nipokee kwa mshirika.
Amen.
Na mimi sio kwenye ile kamba mimi ile ndio mimi nitaungana hapo ile kamba ile tunapeleka.
Amen.
Tunapeleka mbuzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiki Mungu awabariki sana. Mfanye vizuri zaidi.
Amen.
Kwenye kumtolea Mungu msione kwamba ni hasara. Faida ni nyingi sana. Toeni kwa ajili ya Mungu, lakini pia mtumishi wa Mungu akae vizuri. Mtumishi wa Mungu asije kanisani akiwa na njaa. Wamama, tunaenda kutegemeza. Tunategemeza nyumba ya mchungaji. Wamama, wanawake, kwani hatupo? Mama yangu hapa. Tunategemeza nyumba ya mchungaji. Kwenye mwongozo wetu wa wanawake tuna majukumu mangapi? Majukumu mangapi? Majukumu mangapi? Matano, si ndio? Mwongee, msiongee kama sasa mjanywa chai asubuhi na mmekunywa chai. Majukumu mangapi? La kwanza? La kwanza ni lipi? Kuiletea nyumba baraka, si ndio? Nyumba yako wewe unapotoka kule uwe baraka. Baraka kwa mume wako, baraka kwa watoto, baraka kwa familia yako. Jukumu la kwanza, lazima uwe baraka nyumbani kwako. Nyumbani kwako chakula kisikosekane. Wanao wakuite hedi pale nyumbani, mume wako pale akusifu. Kwa lazima uwe baraka nyumbani kwako, uombe nyumba yako. Hiyo ni jukumu la kwanza. Jukumu la pili, unafanyika baraka kwenye kanisa kama mwanamke. Kanisani hapo wewe unakuwa ni baraka. Nyumba ikae vizuri, kuliombea kanisa, kulipamba kanisa, kufagia kanisa, kufanya vitu vingi kwenye kanisa, kukaribisha wageni, jukumu la pili. La tatu, kuiletea baraka nyumba ya mchungaji, jukumu la tatu liko kimwongozo. Haleluya.
Amen.
Nyumba ya mchungaji tunamuombea baba, tunamuombea Mungu amlinde. Kuna wakati mwingine yeye hata akumbuke hata kujiombea. Anaombea tu kanisa, anakuombea wewe mchungaji, anafunga kwa ajili ya kanisa kuliombea washirika wakuje, wagonjwa wapone. Mpaka sometimes yeye hata ajiombee na nyumba yake. Anakuja kumbuka kujiombea ameshachoka. Kwa hiyo tunamuombea mchungaji na nyumba yake, lakini sio tu kumuombea na kuangalia mahitaji ya nyumbani kwa mchungaji, kutegemeza, tunaenda kumwangalia baba ana nini, nini ambacho hana. Mwende pale mpeleke na chakula, peleka na sukari na mafuta, kwani yeye halagi chapati? Eh? Wanawake. Pastor alagi kwani yeye chapati aliwaambia anakula tu ugali. Eti pastor unalagi na chapati?
Hiyo naimega sana.
Unaimega. Sasa mbona mama anahisi kama una allergy? Pastor hana allergy na chapati anakula, si ndio? Mnampelekea na kaunga chapati pale na mafuta na sukari, anapika chapati anakula. Mama anampikia asubuhi na kachai kazito kazito pale, sukari imeshapeleka pale anakunywa. Sasa imekaa tu, hamjui kama anakunywa vitakata. Mpo mmekaa. Wewe unakunywa vizuri mkate na siagi na kurubani unapaka, baba yako anakunywa nini? Vitakata na mahindi. Alafu Mungu akubariki. Eti Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni majukumu ya nani? Ya mwanamke, yako kimwongozo. Majukumu matano, hilo ni la tatu, kuiletea nyumba ya mchungaji baraka. Na baraka ni katika mnapanga kwenda kutegemeza, kama ni kila mwezi, baada ya miezi miwili mnajiorganize wanawake. Mnajipanga kwenda kwa baba yenu kumwangalia. Haleluya.
Amen.
Tutamalizana baadaye baada ikiisha. Tutakutana chemba eti. Tusiongee sana kwa mama tusikie. Jukumu la nne, kuiletea kijiji baraka. Kwenye eneo hilo ambalo mnaishi hapa, mnakuwa baraka, watu wakiwaona wajue kweli kuna mama waliookoka. Si ndio? Kuna mhitaji kwenye kijiji mnamsaidia, mnamtegemeza. Ndio maana wanawake sometimes wanajipanga hata sikukuu yao. Mnaenda kutembelea hata wazee wale, watu ambao ni maskini, watu ambao ni wanawake hospitali wamejifungua au hata magereza. Lakini la tano ni kuletea taifa baraka. Mnafanyika baraka kwenye nini? Kwenye taifa. Kwa majukumu matano lazima tuyafanye. Wanaume pia wanayakwao wanayafanya. Kwa wewe kama wewe mwangalie baba yenu. Mchungaji akikaa sawa ataombea vizuri. Sio anakuja anakaa pale anaanza kuhubiri lakini njaa huku. Hey, anawaza nyumbani hata hakuna chakula. Anawaza ibada ikiisha hapa mama niombe hela ya mboga hata hapa sina. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi eti. Tumeangalia kuna faida nyingi sana za kumtolea Mungu. Na matoleo ni aina mbalimbali, yako mengi sana.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tutafikia hapo kwenye somo la asubuhi. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno, alafu nitakuwa nikimaliza. Mtakatifu wa takatifu, Mungu ishiye mbinguni, ninakubariki, ninakutukuza. Sante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Sante kwa sababu ya wakati mzuri ambao umesema nasi, mfalme wa amani. Wetu na Mungu wetu uliye mwema, ukatusamehe kama kuna sehemu ambayo tulikujia wewe kutokujua au kwa kujua, mfalme wa amani. Baba, tusamehe, tukumbuke, tukaanze kwa upya Bwana kwa ajili ya kutolea wewe zaka na matoleo mengine ambayo ni kamili mbele zako. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, neno hili ambalo umetupa asubuhi ya leo likafanya kazi katika maisha yetu ya kileo na hata kuendelea mbele. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.